Hello, karibu tena katika chaneli yangu, na leo nitakwenda kuzungumzia sababu zinazopelekea mapigo ya moyo ya binadamu kwenda chini sana ama kuwa juu sana. Lakini pia tutakwenda kuangalia ni mapigo mangapi ndani ya dakika moja ambayo ni ya kawaida kwa binadamu wa kawaida ambaye hana tatizo lolote. Kabla tujaendelea mada hii, tafadhali naomba nikukumbushe kusubscribe ambayo hujasubscribe, lakini pia hakikisha kwamba una share video hizi na wengine ili waweze kujua habari hizi kuhusu afya. Na moja kwa moja tuende kwenye mada yetu, sababu zipi ambazo zinaweza pelekea mapigo ya moyo ya binadamu yakawa juu sana ama yakawa machache sana. Na mwishoni nitakwenda kuzungumza mapigo mangapi ambayo binadamu anahitajika kuwa nayo ndani ya dakika moja. Kwa kawaida kuna sababu ambazo zinaweza kapelekea mapigo ya moyo yakaenda mbio sana. Sababu hizi ni kama ifuatavyo. Namba moja inaweza ikawa homa. Mtu joto lake la mwili linapokuwa linaongezeka kwa sababu tofauti tofauti, aidha ni mgonjwa ama ana tatizo jingine ambalo limpelekea joto la mwili kuongezeka, huyu hapa mapigo yake ya moyo yatakuwa yanaenda mbio sana. Lakini kitu kingine ambacho cha kawaida ambacho kinaweza kupelekea mapigo ya moyo yakaenda mbio ni mazoezi. Mtu unapokuwa unafanya mazoezi, ule wakati ambapo unafanya mazoezi, kumbuka kwamba mwili utakuwa unahitaji oxygen kwa wingi. Kwa hiyo hapa mapigo ya moyo yataenda mbio ili kuweza kuhakikisha kwamba unafikisha oxygen kwenye maeneo ambayo yanahitajika. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mapigo ya moyo kwenda mbio ni emotion ama hisia. Pale ambapo unapokea taarifa nzuri sana ama unapokea taarifa mbaya, unaweza ukawa emotional na ikapelekea mapigo ya moyo yakaenda mbio. Lakini zipo sababu nyingine kama ujauzito. Ujauzito pia unaweza ukapelekea mapigo ya moyo ya binadamu yakaenda mbio sana. Lakini ziko sababu nyingine kama upungufu wa damu mwilini ambao kitaalamu tunaita anemia. Unapopungukiwa na damu mwilini, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinasafirisha oxygen. Kwa hiyo hivi vitu vinakuwa vinapungua. Kwa hiyo utahitajika kupeleka damu kwa haraka haraka sana ili kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kufikia mahitaji ya mwili wako. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mapigo ya moyo yakaenda mbio sana ni wale watu ambao wana matatizo ya moyo ambayo tunaita heart failure. Hawa mapigo ya moyo yanaweza yakaenda mbio sana. Sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mapigo yako yakaenda mbio ni matatizo ya tezi ya thyroid. Tezi hii inapokuwa inafanya kazi sana tunaita unakuwa na hyperthyroidism, inazalisha homoni nyingi za thyroid, unaweza kupelekea kwamba mapigo yako ya moyo yakaenda mbio. Lakini pia sababu nyingine ni matumizi ya dawa, baadhi ya dawa ambazo zinaweza kusababisha mapigo ya moyo yakaenda mbio. Tuangalie sababu ambazo zinaweza kupelekea mapigo ya moyo yakapungua ama yakawa machache. Sababu zifuatazo zinaweza kupelekea mapigo ya moyo yakapungua. Sababu ya kwanza ni matumizi ya dawa. Kuna dawa ambazo zinapelekea mapigo ya moyo kupungua. Dawa kama beta blockers, dawa kama propranolol na atenolol, ama matumizi ya dawa kama calcium channel blockers, dawa kama verapamil na diltiazem. Hizi zinaweza kupelekea mtumiaji wa hizi dawa mapigo yake ya moyo yakashuka. Lakini watu wazima sana ama umri ukiwa ni mkubwa sana, mapigo ya moyo huwa yanapungua. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mapigo ya moyo yakashuka ni hypothyroidism ama kuzalisha kiwango kidogo sana cha homoni ya thyroid. Sasa tuangalie hizo ni baadhi ya sababu, lakini tuangalie, je, kwa kawaida binadamu anahitajika kuwa na mapigo mangapi ndani ya dakika moja? Kwa kawaida binadamu anatakiwa mapigo 60 mpaka mapigo 100 ndani ya dakika moja. Haya ndio mapigo ya kawaida. Yakiwa hapo katikati ya 60 mpaka mapigo 100 ndani ya dakika moja, haya ni mapigo ya kawaida. Yakiwa chini ya 60, hapa tunasema mapigo ya moyo yameenda chini, na hii tunaita bradycardia. Lakini pale ambapo mapigo ya moyo yatakuwa ni zaidi ya 100, mapigo 100 ndani ya dakika moja, hii tunaita tachycardia ama mapigo ya moyo yamekuwa yameongezeka sana. Nini maoni yako juu ya mada hii? Kama unajifunza kitu chochote ama una swali lolote kuhusiana na mada hii, tafadhali naomba uweze kuuliza.